Bana, leo tunayo interview ambayo ni exclusive kabisa tunakupatia kutoka kwa mwanamke mrembo ambaye pia ni msanii wa Bongo Flava. Lakini nikukumbushe kama utakumbuka zile pembe la ng'ombe, sijui masuala yalifichiki na nini, mwimbaji hasa huyu ni mzazi mwenza. Yaani namzungumzia HAMMER Q. Ilikuwaje na HAMMER Q sasa hivi hawako pamoja? Kwa nini ameamua kuingia kwenye mziki? Je, anafanya taarab kama ambayo alikuwa akifanya mzazi mwenzie HAMMER Q, ama yeye anafanya mziki wa namna gani? This is Ayo TV. Karibu sana. Mambo mzima?
Poa, mzima.
Umewaka. Labda ndo kwenye shughuli vile. Ni interview tu ama kuko kuna mtoko?
Amna, mtoko upo, lakini sasa imebidi kwanza niwajibike kwanza na interview, alafu ndo mengine atafuata.
Okay. Watanzania wakufahamu kwa majina yapi ya kawaida na ya kikazi ya sanaa, I mean?
La kikazi ndo hilo la kawaida, Salha tu ndo ambalo natumia.
Salhatu. Mashallah, la Kipemba hilo eh? Kuja na maji. Tuzungumzie kwanza historia yako wewe na HAMMER Q. Ni wazazi. Mlifunga ndoa, ilikuwaje maisha yenu before kwa Watanzania wasiofahamu?
Tulioana tukaja tukaachana, lakini tumezaa mtoto mmoja.
Sababu za kuachana?
Riziki tu imeisha.
Kwa kuwa mna sababu nyingine yote, ugomvi wala nini hamna?
Amna riziki, unajua hata kama ugomvi ukitokea riziki ikiwa imeisha, imeisha.
Kipindi kile alikuwa hot sana, baada ya taarab zake zilivuma, hasa kama hiyo pembe la ng'ombe, hata mimi niliimbaga kidogo. Ilichangia kwamba akawa watu wengi wanamjua yeye maarufu, wapenzi wakawa wengi wanampenda, ambao wakamvuruga kidogo akatoka nje ya ndoa, ama vipi?
Hapana. Wakati ile nyimbo inatoka tulikuwa tu mtu na boyfriend wake, tulikuwa hatujaoana. Tumekuja kuoana mimi na Hammer 2013 ndio tumeoana. Kwa hivyo wala haikuwa sababu tu ya yeye anajulikana, mambo tu mengine ndo alisababisha tukaachana.
Okay. Sasa hivi yuko wapi?
Sijui kusema ule ukweli.
Amuulizane kuhusu mtoto.
Anamsalimia, akipiga simu nampa mtoto wake, anaongea naye basi.
Ameoa?
Sijui.
Umeolewa tena au uko unaishi kivyako?
Hapana, sijaolewa.
Ila unategemea hilo, ni mtu akitokea ambaye unaona kabisa sawa, hamna neno.
Ndoa tuseme ni baraka, si ndio? Ndoa ni baraka. Ndoa hakuna mwanamke ambaye hapendi, ana ndoto za kuja kuolewa au kuwa katika familia yake.
Okay. Alikupa talaka tatu zote.
Yes.
Basi ni issue ilikuwa serious. Tufahamisheni tatizo lilikuwa ni nini?
Tatizo ni mmoja, unajua video. Mimi nikifanya interview nikiulizwa kuhusu Hammer, kwa nini tuliachana na nini, sio kama sipendi, lakini tatizo ni moja, inakuwa inanikosti mimi kwamba kila nikiulizwa na watangazaji kama hivyo, baadaye unakuta Hammer anaanza kunipigia simu ananiuliza, yani unaanza ugomvi mmoja ambao unakuwa mkubwa kiasi kwamba yani kuna watu anaona mimi namuongelea, alafu kuna watu wanakuwa wanampigia simu, Salha anakuongelea, kakuongelea vibaya. Yani tatizo huwa hawasikilizi interview nimeongea nini au mimi nimesema nini, nimemzungumzia vipi. Yani mtu tu anasoma pale Salha akasema hivi, kumbe unajua waandishi wana kawaida wanaandikaga vitu kwa ajili ya kuwavuta watu. Sasa akiona hivyo akishapigiwa simu na watu kwa kuongelea vibaya, aniulizi nimeongea nini au mimi nimesema nini. Moja kwa moja zinaanza simu, message za ajabu. Kwa hiyo sipendi kumuongelea kwa sababu ya kuepusha ugomvi, sitaki.
Okay. Ni mzazi mwenzako na hii umesema anakucheki, mnaongelea kuhusu mtoto. Hamjatamani kukaa sasa mtu mlee mwanetu. Kwa sababu ndo mambo haya yameshaisha na nini, labda tuweke sawa tu mlee mwanetu.
Mami hapana, sijatamani kabisa.
Kuna kitu kibaya amekufanyia eh?
Sitamani kabisa, yani sitamani hata kwa bahati mbaya, sitamani.
Kwa nini umetokea kuchukia hichi kitu kwa namna hiyo?
Mtu yote ambaye anaumizwa hawezi kufurahia maumivu. Kwa hiyo siwezi kufurahia maumivu. Acha aendelee na maisha yake, acha niendelee na maisha yangu. Tutabaki hivyo. Mzazi mwenzangu basi,
Kuumiza sana kwa maana ya lugha nyingine.
yani tuseme ndo hivyo binadamu sisi, kila mtu ana tabia zake, kila mtu na vile ambavyo Mungu kamuumba. Huwezi kusema kwamba kwa nini yuko hivyo, lakini ndivyo alivyo. Kwa hiyo ndo maana sipendi kumuongelea kwa sababu naona kitaka, yani tukimaliza tu interview Akiona tu, hata asipoiona watampigia simu watu. Watamwambia Salha akakuongelea vibaya, hata kama nikimuongelea vizuri. Kwa hiyo kwake yeye mimi niongee vizuri, kwake ni mbaya. Sijawahi kumuongelea vibaya. Kwa hiyo chochote nitakachokiongea kwake ni kibaya. Ndio maana sipendi kumzungumzia.
Unasema ufahamu mengi, ila anawasiliana na mtoto wake kupitia hilo hilo la mtoto. Maisha yake yakoje? Kwa sababu ni mtu ambaye watu wengi huenda walitegemea alipata mafanikio baada ya zile taarabu alizoimba na nini, labda yuko kwenye hali ya uchumi ambayo hata kama sio kubwa, lakini iko kwenye level fulani nzuri.
Mimi sijui chochote kumuhusu.
Anamhudumia mtoto wake.
Akijaliwa anamhudumia.
Akikosa basi. Kwa hiyo unaonaje, yani akijaliwa anajaliwaga sana mara nyingi ama anakosaga sana mara nyingi?
Mimi sijui kwa sababu siko naye. Kwa hiyo hata kama akiniambia sina na simuoni, sijui anaishi vipi, naamini tu ana. Kwa hiyo kama anasema kweli, kama anaongopa, yeye na Mungu wake. Ila mimi napigana kwa ajili ya maisha ya mtoto wangu, nafanya kazi kwa ajili ya mtoto wangu hivyo.
Okay, safi. Ulivyoanza kuimba ulimshirikisha?
Alinikuta naimba.
Oh, yeye ndo akakutoa kwenye mziki.
Hapana, alinikuta naimba, nilikuwa Diamond Taarab. Na yeye alikujaga pale Diamond 2006 na 7 na 6. Alikuja, kulikuwa na uzinduzi wa bendi kuitambulisha. Kwa hiyo alivyokuja ndo tukaonana mimi na Ama.
Okay. Acha. Bana, kumbe ni safari ndefu na ina historia. Kwa sasa hivi umeacha mziki wa taarabu.
Yes.
Unafanya mziki wa kawaida. Hilo analifahamu.
Anajua.
Alikushauri nini?
Nakumbuka kipindi tunaongea vizuri mimi na yeye, yani alikuwa ananiambia tuongera, najua wewe ni mpiganaji, wewe ni mpambanaji. Like kama ningekuwa na pesa basi ningekusimamia, kwa sababu najua unajua kuimba na unaupenda muziki, kwa sababu unafanya kitu ambacho unakipenda, hauigi kwa sababu fulani anaimba. Aliniambia hivyo basi.
Na wewe sababu kubwa ya kuacha taarabu ni kwa sababu haifanye vizuri.
Malipo ya taarab, yani malipo yake ni madogo sana, kwa sababu kwanza mwanzo nilikuwa sina mtoto, sasa hivi ni mama, nina mtoto, majukumu yameongezeka, kuna utofauti wa mwanzo na hivi sasa. Kwa hiyo malipo ambayo yanapatikana kwenye taarab hayatoshelezi kabisa, hayatoshelezi, kwa sababu unaweza kwenda kwenye show, umemaliza show vile, unamaliza show unalipwa 10,000, 15, yes, 15, 20. Yani wewe ukilipwa 20,000 ndo konki master. Yani ukilipwa, nimeshawahi kulipwa.
Na wewe ulishalipwa 20,000 kabisa.
Yote ninayoyasema kwamba nimeyapitia, siongei.
Ni show ya usiku ama mchana hiyo?
Usiku, yani umetoka nyumbani labda saa 1, show inaanza saa 3 mpaka saa 10 alfajiri. Unarudi nyumbani na 20,000, bado usafiri, bado hujajua nyumbani unakutana na majukumu gani. Kuna mambo ya kulipa umeme, kuna mambo ya kula, bado kazini natakiwa niende nikiwa nimependeza. Unaona, ni gharama kuingia saluni kufanya makeup na vyote ni gharama hivyo video.
Ni 20,000 umelipwa mwaka gani?
20,000 nimelipwa kuanzia 2006 mpaka 2013. Yeah. Na mpaka mwaka huu kuna watu walishawahi kuniita na bado wakanilipa 20,000. Unaona? Kwa hiyo unaona, mbona hivi? Kwa nini tunachukuliana hivi? Kwa sababu mimi nina familia. Unavyonilipa 20,000 unitendei haki kabisa, kwa sababu nataka kwenda saluni. Yaani unaniambia vaa upendeze uje kazini. Unategemea mimi napendeza na nini? Kiangalia nguo uliovaa, kila kitu ambacho umekivaa kimezidi hiyo 20,000. Makeup yenyewe tu simple 20,000, yani hiyo simple kwa mtu ambaye anakujua. Lakini wengi wanafanya makeup 40,000 ndio simple.
Ambayo kinao imetoka.
Lakini umetoa 40. Si unataka upendeze. Na msanii unataka uwe na muonekano. Ukiwa rafu nani atakupenda? Nani atakufuatilia? Hakuna. Kwa hiyo hilo ndio tatizo ambalo limenifanya ni stop kidogo kwenye taarab.
Sawa, toka umeanza kufanya mziki wa Bongo Flava au mziki huu wengine ambao tofauti na taarabu. So far ni una muda gani na tayari ushafanya kazi ngapi ambazo ziko hewani?
Kusema kweli sina muda mrefu. Yaani sina muda mrefu, hata mwaka sijachukua. Yaani tangu nimeanza kuingia huko. Na nimefanya kazi ya kwanza inaitwa Kadange ambayo nimeimba mwenyewe mwanzo mwisho. Na nyingine ambayo ilinifanya ilinitambulishe zaidi, nyimbo niliyoimba na Lava Lava ile Hatuachani.
Okay.
Ile ndio imefanya watu waanze kunijua. Kwa hiyo kupitia pale nikaanza kupata collab za wasanii wa Bongo Flava kwamba Salha njoo tufanye nyimbo, tufanye nyimbo.
Kuna collab nyingi ambazo bado hawajaziachia.
Na nani umefanya naye?
Nimefanya na AB Skills, nimefanya na Kisamaki, mtoto mkubwa Fela, nimefanya na Neighbor na Kayumba soon, yani soon naenda kufanya kazi na Kayumba pia. Kwa hiyo pia ile imenisababishia watu wengine kunijua.
Wanakulipa au nao 20,000?
Hamna.
Unaanza kuona matunda ya kazi yako na hii inavyoenda itatusua zaidi ya taarabu.
Inshallah Mwenyezi Mungu, unajua kila kitu ni kumwamini Mungu, kwa sababu taarabu nimekaa miaka mingi. Tangu 2006 mpaka leo ni miaka mingi kabisa. Kwa sababu Diamond mimi naimba hajulikani. Leo Diamond kawa star, kina Lina hawajulikani, wamekuwa mastar. Sasa angalia maisha ya Lina na mimi, kuna utofauti mkubwa. Yeye kapiga hatua kubwa, mimi bado ambaye nimeanza muziki sijafika popote. Kwa hiyo kuna kitu kikubwa sana ambacho kina utofauti hapo.
Kweli nakuelewa. Kuna wimbo umefanya wa mumwimbia Jokate na serikali pia umegusagusa. Ilikuwaje? Kama tena umetoka kwenye taarabu moja Bongo Flava tena umeanza kuimbia viongozi wa siasa, vipi? Kuna nafasi unaitafuta ama ni msukumo upi?
Hamna, sina nafasi ambayo naitafuta. Nimeamua kumwimbia Jokate kwa sababu ya upendo tu. Upendo wangu tu kwake, na kwa sababu kwanza ni mwanamke mdogo ambaye amepiga hatua kubwa. Sehemu ambayo kafika Jokate kila mtu anatamani kufika ile sehemu ambayo yupo. Hiyo ndio ukweli. Lakini tu kwamba yeye yani ile ni kama tunu Mwenyezi Mungu kamtunukia. Kwa nini na mimi nisimpe sifa yake? Nikaona lazima nimpe sifa yake mheshimiwa.
Okay, ndio ukatunga ule wimbo.
Yeah.
Lakini hamna nafasi yoyote wala lolote lina.
Hapana, hapana, sikulenga huko, japo kuna watu wanaamini mimi nimelenga uchaguzi, wengine wanasema unajipeleka sijui nini, lakini hapana. Mtu akitaka nimuimbie kiongozi mwingine atanitafuta, nitamuimbia, nitampa sifa zake na yeye ambazo anastahili kupewa. Lakini kwa Jokate nimempa sifa zake kwa sababu kwanza ni mwanamke mwenzangu, alafu ni mpiganaji, ni mpambanaji, amepiga hatua kubwa na kila sababu ya kumpa support kwenye hii ndani yake ya Tokomeza Zero.
Lakini vipi alipokeaje binafsi?
Alipokea vizuri, nashukuru Mungu kwamba alivyopata taarifa zangu akasema nitamtafuta Salha. Alikuja akanitafuta, Dasakina Lioka ndo aliniunganisha naye, kina Dr. Kumbuka. Dr. Kumbuka ndo alinipa idea ya huu wimbo kwamba afanye nyimbo ya hivi, unaonaje? Kwa hiyo baada ya kunitafuta tukaja nikakutana na mheshimiwa tukaongea, na hata ile Mama Lishe Festival pia alinipa mwaliko, nilikuwepo.
Safi sana. Kazi zako zinavyopatikana na la kuambia Watanzania kuhusiana na hichi ambacho unakifanya ili uweze kukusupport.
Kwanza nawaomba sana Watanzania wanipe support kwa sababu mimi sina management yoyote. Unajua kuna mtu mwingine anakuwa na ile management kwamba hakuna hivi unatakiwa hivi, sina. Kwa hiyo kwanza waweke subra katika utoaji wangu wa kazi kwa sababu niko mwenyewe na kila mtu ambaye anajua hizi mambo za video zinakuwaje, gharama zake na nini. Kwa kwanza wanivutie subra, nimeshafanya, wataziona kwanza hizo ambazo nimezifanya za wasanii wengine ambazo wamenishirikisha, wataziona, naomba wapokee na wanipokee na kuja kufanya kazi. Nimekuja kufanya kazi, sijaja kucheza, sijaja kuuza sura, sijaja kufanya vituko kama wengine, lakini mimi nimekuja kufanya kazi kwa sababu mziki huu nimeufanya kwa miaka mingi. Kingine nashukuru watu wote ambao wamenisupport kwenye hii Tokomeza Zero. Namshukuru sana Mheshimiwa DC Jokate Mwegelo kwa sababu amenifanya leo na mimi nimepiga hatua kubwa. Yaani hii nyimbo ya Tokomeza Zero imenifanya nimepiga, yani unajua unajikuta unapiga hatua kubwa, unavuka sehemu ambayo hujaitegemea. Kwa hiyo Tokomeza Zero imenivusha sehemu kubwa. Namshukuru sana mheshimiwa na nashukuru kwa kunipokea vizuri, kwa sababu alinipokea vizuri na mimi pia nilifurahi ule mapokezi yake alionionyesha yale. Namshukuru Beka Mipango. Namshukuru pia, yani nashukuru watu wote wengine ambao wamesimama nyuma yangu, director Swabri,
Beka Beka ndo meneja yako?
Beka ni manager.
Na kweli Beka Mipango.
Kwa hiyo nashukuru watu wote, namshukuru producer wangu Swabri, namshukuru na Kisamaki ndo aliyeniandikia wimbo wa Tokomeza Zero, huyo Kisamaki. Kwa hiyo nashukuru na watu wengine wote ambao wako nyuma yangu, ambao wameposti teaser yangu, ambao wananisupport mpaka sasa.
Safi. Na labda tuje hapo hapo. Malengo kwenye hii Bongo Flava Nani na nani ukipiga nao kazi ama ukifanya hivi fiki, au nani anakuvutia msanii wa kike ambaye unaona huyu sasa atatukana naye kwenye kazi na hivi itakuwa bomba?
Msanii wa kike mimi nampenda sana Nandy sana. Nampenda sana Nandy, Shilole, Ruby. Natamani kuja kufanya nao kazi, Lina. Natamani sana nije nifanye nao kazi. Na kwa upande wa wanaume Mbosso mwenyewe anajua. Nilishafanya cover ya Mbosso ya Hodari, aliniambia mwenyewe nirudie. Kwa hiyo natamani pia kufanya naye kazi yeye Mbosso. Baada ya Lava Lava natamani na yeye. Na wengine na wengine kina Mr. Blue, kina Chidi Benz. Napenda nifanye nao kazi kwa sababu wanajua kazi.
Safi. Wanakupataje Instagram na sehemu nyingine ili iwe rahisi?
Instagram natumia jina la official Salha Abdalla, na YouTube waandike Salha Music pia watanipata.